Leo tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema hofu ni dhambi. Hofu ni dhambi. Sehemu ya pili. Hofu ni dhambi sehemu ya pili. Hem, tufungue wote katika kitabu cha mwisho cha Biblia kinaitwa Ufunuo. Sehemu ya mwishoni mwishoni pale Ufunuo mlango wa 21. Ufunuo 21, tuanze kwa maandiko. Ufunuo 21 mstari ule wa 8 anasema hivi. Ufunuo 21 mstari wa 8 anasema hivi. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Nani amesikia maneno? Katika orodha mbaya mbaya alizotaja ameanza na waoga. Hofu. Waoga si ndio hofu? Uoga ndio hofu. Tunajifunza kichwa kinachosema hofu ni dhambi. Maisha ya kuhofu hofu. Huhitaji kusoma Biblia sehemu nyingi. Of course ni vizuri tusome Biblia. Lakini mstari tu mmoja unaona kwamba labda kama utangulizi tu nitaenda huko baadaye kidogo, lakini niwakumbushe tuko wapi katika kujifunza haya mambo. Wiki iliyopita tulijifunza hofu ya Mungu. Namna maisha ya kumhofu Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Na tukaona kwamba dhambi hutamalaki, hustawi huwa nyingi, hushamiri hofu ya Mungu, hofu ya sheria za Mungu na mambo yanayomhusu Mungu inapokuwa imeondoka au imepungua sana. Kwa hiyo tulijifunza habari za hofu nzuri. Hofu ya kumhofu Mungu ni hofu nzuri. Isipokuwepo matatizo yanatokea. Dhambi inaongezeka. Na baraka za Mungu zinaondoka na nguvu mkono na nguvu za Mungu zinaondoka. Kinachofuata ni hukumu. Maana Mungu haondoki akazira. Mungu hazira akaondoka hapana. Akiondoka na kuzira narudi kama anasema atakuja waangamize. Kuna mtu mmoja ukisoma kwenye Luka napenda kutoa mfano kwenye Biblia. Luka 18 ilikuwa 18 19. Anasema mtu alikuwa na ufalme akaondoka akaweka shamba lake akawapangisha watu akaondoka kwenda kutafuta ufalme. Alipopata karudi. Alipokuwa huko wakamtumia taarifa akasema hatutaki yule mtu aliyetupangisha arudi tena. Akae huko huko. Aondoke asiwe. Biblia inasema yule bwana alikwenda akaupata ufalme, alivyorudi akaja akasema na wale watu waliokatani wasiwatawale wawekeni mbele yangu mwachinje pale pale. Hiyo kwenye Biblia. Mimi siwezi kujifanya kwamba ina maneno ya upendo sana kuliko ya kwenye Biblia. Anataka kutuonyesha kwamba Mungu anapokuwa hayumo katikati, hofu ya Mungu inapokuwa imeondoka, Mungu naye anaondoka, lakini huwa anarudi na kisasi, anarudi na hukumu. Hakuna taifa, hakuna familia, hakuna mji, hakuna chochote kile vinaweza vikajitenga na mambo ya Mungu, vikamuondosha hofu ya Mungu, vikafanya mambo yake. Nilikuwa natoa mfano wa yale mataifa na hata huku kwetu yanaendelea kufika. Yapo. Wakati mwingine ni vigumu kuhubiri dhidi ya taifa lako au dhidi ya watu wako wa karibu, lakini wakati mwingine tufanye. Ushoga unapokuwa umeshamiri wakavunja kabisa sheria za Mungu wafanya nini? Usifikiri kwamba Mungu anasema achana nao bwana, mimi siwabariki tena, wakae huko huko wajitege. Anasema nitakuja nitawaangamiza. Nitawaletea Sodoma na Gomora. Ndio sio? Au nimeongea maneno makali sana. Mimi habari za hofu ya Mungu tumesoma wote kwenye Biblia. Anasema bali waoga. No akaanza na hajasema bali wauaji, alafu baadaye anasema labda waoga. Ameanza na waoga. Kana kwamba ndio dhambi inayosumbua zaidi. Ndivyo imeandikwa. Hofu ni dhambi. Hofu nzuri ni hofu ya kumhofu Mungu. Na pia tuliona ndani ya hofu ya kumhofu Mungu ambayo ni nzuri, kuna hofu mbaya ya Mungu, kama hofu ya Adamu. Adamu alipofanya dhambi ile, anguko la kwanza lile, Mungu alikuja kama vile labda alikuwa anajua kinachoendelea. Lakini kama anataka kumdhibitisha anasema Adamu ushakosea ndugu. Akasema Adamu uko wapi mtoto? Anasema nimejificha. Nimejificha Nimekusikia unatembea nikaogopa. Vipi? Umesha haribu eh?
Ule mti mmekula? Ah, basi. Naweza kusema ni kwamba kuna hofu pia, kuna hofu ya Mungu mbaya, lakini kwa ujumla hofu ya Mungu nzuri ni ile, hilo ni somo la wiki iliyopita, lakini yameshikana. Ni ile ya kutii, hofu yenye utii na upendo ndani yake. Nani hao watu wanajifanya wanaongea mara mbili mbili sitaki. Tulieni. Hofu ya utii. Kwani Adamu alikuwa amemtii Mungu pale kwenye ile tukio? Alikuwa amemkaidi, si ndio? Ile hofu aliyoipata sio hofu ya utii. Lazima tuwe na hofu nzuri ya Mungu ya kumtii Mungu, kutii maelekezo yake, sheria zake, neno lake. Hiki Mungu hataki, basi tunasema hiki hakitaki. Na sio kwamba hakitaki kwa sababu ni katili, ni dikteta, hakitaki kwa sababu kinatuharibu.
Amina.
Hivi Mungu, wanadamu wangeruhusiwa wauane si wangemalizana, si ndio? Mungu anaposema watu wasiuane, anakuwa amekuwa Mungu dikteta. Anakuwa ni Mungu anaye mwenye upendo mkubwa sana, anataka viumbe vyake visimwage damu. Mwanadamu anataka kumwaga damu. Juzi niliona video fupi fupi fulani ya mtu aliyemuua mkewe akamchoma zamani kidogo. Akamwekea mkaa mwingi tu, akachoma akapoteza engo. Baadaye ile kesi kaibuka na nini. Saizi amehukumiwa kunyongwa. Na yule mke wake sasa fikiri ndo anaenda kuzika yale mamkaa alishakuwa mkaa na yeye. Hem, jiulize maneno kama hayo. Ndio mwanadamu anataka yawe huru. Wanasema tuondoe na dhambi ya kunyonga. Biblia imeweka dhambi ya kunyonga. Atakaye wao kwa upanga auawe kwa upanga. Lengo ni ili kusudi tu watu wawe uhuru katika kufanya kila kosa wanalotaka. Sio katika wema wowote. Naweza nikakaa kwa muda mrefu, ngoja tu nirudi kwenye somo. Yaani niko kwenye somo. Ujumbe wa leo ni kwamba hofu moja nzuri tu ni hofu ya utii wa Mungu. Kutii sheria zake, neno lake na kulitetemekea neno lake tunapolisikia na kulipenda. Watu wanaopendana upendo wa kweli vile vile wanakuwa na aina fulani ya kuhofiana. Nisimuudhi, hiki kitu hakipendi mwenzangu. Kwa hiyo ndiyo hofu hiyo. Lakini hofu nyingine zozote. Leo tutaona hofu za aina kama 4 5 zinazowasumbua wanadamu. Hizo ni dhambi. Ndio inaleta ule mstari wa Ufunuo 21:8 ya waoga, hofu mbalimbali, hofu ya watu, kuogopa watu. Na nitatoa muktadha anamaanisha nini pale? Ni hofu ya namna gani? Hofu ya maisha. Nitakula nini? Nitavaa nini? Nitaishije? Nikoje? Ni pamoja na hofu ya vitu kama mahitaji yetu. Hofu ya mahitaji. Lakini utaona hofu ya kifo. Hofu ya kifo, unakuta mtu muda wote ameshika mkono wake anajiuliza ni, na mara nyingi watu wenye hofu ya kifo ni watu wenye vitu vingi, anakuwa anajiuliza. Sio kama anaogopa kule kufa, anaumia kuviacha vitu vile kwa sababu ndio furaha yake. Hana Mungu. Wewe mimi ukiondoka duniani vitu na viache unayemkuta ni Mungu. Na huwezi kaenda navyo. Taviacha tu. Sasa lazima kuwe na hofu hapo. Alafu tutaona ziko hofu nyingi lakini siwezi nikafundisha kila kitu. Labda miaka ijayo tutafundisha vitu vingi. Lakini hofu tutakayoona nyingine ni hofu tutaangalia pia je tufanye nini hofu inapotuzingira. Si haina hofu. Kwa hiyo tunaona hofu kubwa tatu. Hofu ya kuogopa watu, hofu ya kuogopa maisha, mahitaji yetu na hofu ya kifo na vitu kama magonjwa, vitu kama hivyo. Wasiwasi. Mashaka. Biblia inasema, kwa hiyo Biblia inasema katika kitabu cha nifungue pale Mathayo 10, mkishatamka tu kitabu kimbia mpaka pale alafu subiri sura. Maana tuna mambo, watu tuna mistari mingi ya kujifunza kwa kweli. Mathayo 10:28 anasema hivi. Mathayo 10:28, mimi nikifika pale nitasoma kwa kweli hatuna muda wa kutosha kusubiriana sana. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kulingana na neno la Mungu, Mungu anasema msiogope vitu vingine vyote, niogopeni tu peke yangu mimi. Ni pamoja na hofu ya shetani. Itakiwa niweke. Watu wanakuwa wanalala, shetani atanozo. Hata hawajui hata shetani mwenyewe ni yuko namna gani, yuko wapi. Hebu niulize. Wale wanaojiita warokole wale. Shetani kwao si ndo wanamhofu na kuliko Mungu. Mungu anakanyaga sheria zake lakini mwambie habari ya shetani. Muda wote shetani ameshainuka. Shetani yuko hewani. Shetani amezunguka. Shetani ametua. Shetani amepaa. Maneno kama hayo. Hiyo yote ni dhambi. Ni dhambi kabisa. Ndio. Kuna mtu atanishuhudia uongo katika ninayosema hapa? Hapana kabisa. Kinishuhudia uongo atakuwa ameamua tu kusingizia, lakini sio kweli. Wale tunaona Mungu anasema, huu ni mstari muhimu sana. Anasema msiogope vitu hivyo. Na hata shetani wao Mungu wa dunia msiogope, anachoweza kufanya ni kuua tu mwili. Ila mimi ninachotaka cha kuogopa, niwafundishe kitu kizuri cha kuogopa ni mimi ambaye nina uwezo wa kuua mwili na kutupa roho katika jehanamu pamoja. Kulingana na huo mstari, hofu nzuri ni moja tu, ni hofu ya Mungu mwenye uwezo wa kuua mwili na roho pamoja kavitupa katika jehanamu ya moto, na madhara yake hayamithiriki. Amina. Lakini mtu anaweza akakukata si kichwa si akafanya nini? Hata usipokiogopa kifo sikitakuja jamani. Hey, kifo kipo tu. Kipo tu. Na tutakuja kuiona hofu ya kifo baadaye. Nitakiwa niseme na hofu ya shetani. Sijui kwa nini hili so. Nitaligusa, sikuwa nimeiandaa lakini nitaigusa. Lakini hata huo mstari unajitosheza, sema msiogope vitu vingine vyote vile. Shetani anaweza kaua mwili. Anaweza kakuletea magonjwa. Lakini hawezi akahukumu roho kwenda jehanamu. Kwa sababu kule hana mamlaka. Unajua shetani ana mamlaka makubwa sana hapa duniani. Lakini kule jehanamu hana mamlaka, kule ni mtumwa. Na huku duniani ni kwa muda tu, ni kwa kitambo. Ana siku chache za kufanya kazi. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 28 mstari wa kwanza. Sifungue pale, sitafungua pale. Anasema waovu hukimbia hata bila kufuatiwa. Yaani tukimbie, shida mata, shetani ameshaingia, kimbia jamani, amkeni muombe, shetani yuko kwenye anga, yuko kwenye paa ameshatua, nimesikia bundi tayari. Kuna bundi tayari nishamuona, tuombe. Amkeni. Tuanze maombi ya mnyororo. Hawa hata kusinzia wasinzie. Yaani ule si wala sio utumishi mzuri sana. Unaweza ukaonekana mtumishi mzuri lakini sio hivyo. Anasema waovu huogopa hata hukimbia hata bila kufuatiwa na mtu. Lakini wenye haki au ni watu wacha Mungu ni majasiri kama simba. Hapa Mungu anatuambia tuogope au tusiogope? Mungu anasema tusiogope. Lakini anashatuambia cha kuogopa ni yeye tu. Huko akatuambia kabisa. Sema usiogope, anaweza kuwa mwili peke yake. Akashughulika tu na ogopeni yule ambaye ana mamlaka juu ya roho na juu ya jehanamu. Ni Mungu peke yake. Biblia inasema katika Zaburi ya 118. Ngoja ni hapo tufungue. Zaburi ya 118 mstari wa 6 anasema hivi. Zaburi ya 118, ile Zaburi ndefu kama umefika pale 119, kabla hapo kuna 118. Some mstari wa 6 anasema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Anasema ukisha weka mambo vizuri na Mungu wako. Wewe ni mtu unasoma neno la Mungu, umemwamini, umelikiri jina la Yesu Kristo, unajaribu kuyaishi maisha ya kibiblia na nini. Anasema Tayari Mungu anakuwa upande wangu. Mwanadamu atafanya nini? Ni kama inanikumbusha ile methali ya Kiswahili ya kawaida tuliyosoma shuleni, ilikuwa inasema asiyeweza kutuumba na kutuumbua hawezi. Kama mtu hajaweza kukuumba, atawezaje kukuumbua eti? Yaani hawezi kukusanya vipande vipande kwa kutengeneza, ataviachanishaje sasa? Siweza kutuumba na kutuumbua hawezi. Anasema mtu ende katika vipengele. Kipengele kikubwa kabisa ni hofu ya watu. Na hofu ya watu ndio hofu ya shetani. Kwa sababu watu hao wanakuwa wapo duniani lakini hao watu wanakuwa ni watumishi wa shetani wanaoweza kuleta hofu kwa mtu wa Mungu. Nyuma yake ni shetani. Hem, tusome katika kitabu cha Luka mlango wa 13. Luka 13 anasema. Kitabu cha Luka mlango wa 13 mwishoni mwishoni pale anasema hivi. Tuanze mstari wa 31. Anasema saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea Yesu wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Na unaweza kuendelea na kisa chochote, ni kirefu na nini. Unaona kulikuwa kuna watu wanataka kumletea Kristo hofu. Na ni Mafarisayo. Anasema hivi, ngoja tukupe siri. Herode tayari anakumaliza. Hem, kimbia haraka. Toka hapa. Sasa akasema huyo Herode ni nani? Nini akamwambia huyo mbweha? Mwambie nipo sana tu. Maana ni nini? Kristo anatufundisha tusiwe na hofu. Angekuwa mlokole wa leo angepiga ukelele na kwa jina la Yesu akakimbia. Sasa anasema mimi naendelea kufanya kazi na kesho nipo na kesho kutwa mpaka ratiba yangu ikamilike. Alafu mwambieni nendeni mkamwambie mbweha. Huu ni mfano mzuri kwamba hatuna haja. Anasema Bwana yuko upande wangu, mwanadamu atanifanya nini? Ndicho anachouliza. Kitu tumeona kwamba hofu ya Mungu tumekumbushwa mapema kwa tuwe na hofu ya Mungu. Hofu iliyojawa na kicho, utii na kutetemeka kwa ajili ya neno lake na maelekezo yake. Kwa tunaona mfano mzuri wa kutokuogopa watu anayotupa wa kwanza ni Kristo. Ndio sio? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5 anasema hivi. Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume mlango wa 5 soma mstari wa 27. Umeshafika pale? 5:27 anasema hivi. Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza, akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Mstari wa 29 anasema Petro na mitume wakajibu wakisema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hapa akatumia neno kutii lakini anachomaanisha ni kuhofu. Sema yani Mungu kaelekeza hivi. Ninyi mmetuzuia tu. Mungu amesema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili. Alafu ninyi mmesema kwamba tusihubiri injili. Waambia imetupasa kumtii wa juu. Wa juu ni Mungu. Na kanuni iko hiyo. Kwa kawaida tunaanza na yule aliye juu kabisa. Wa juu kabisa ni Mungu. Anayemfuata chini anaweza kawa ni mwanadamu, labda ni kiongozi, labda wa taifa, wa kidunia na nini. Mungu anasema hawa watu tutaona, hawa watu tuwatii. Lakini ikitokea huyu anaongea tofauti na Mungu, unaenda unamtii yule wa juu zaidi ambaye ni Mungu. Lakini mara nyingi utakuta wale watu pia hawapishani na Mungu. Kuna Kuna mtu yote katika serikali aliwahi kusema kwamba watu wasisali, wasiabudu, watu wasiende kanisani, watu wasisome Biblia? Lakini ikitokea hajafanya, kwa hiyo lazima tumtii kwa sababu hajapishana na wajuu yake ambayo ni Mungu. Lakini ikitokea wakapishana kama Herode, anasema lazima tufate wajuu zaidi. Kwa maana ikitokea rais akatoa maelekezo, alafu katokea labda mkuu wa mkoa akatoa maelekezo kinyume, na ninyi ni wananchi mnakaa kwenye ule mkoa, mnatakiwa kama yako kinyume na haitatokea, lakini ikitokea basi inatakiwa mfate ya yule wa juu zaidi, huyo rais. Ndio maana yake. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na hofu ya Mungu. Na mfano mzuri ni hawa kina Petro. Petro na mitume akajibu, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hapa tunajifunza nini? Kwamba akina Petro hawakuhofu watu. Hawakuhofu hizi mamlaka zilizokuwa zinataka kupishana na mamlaka ya juu ambayo ni ya Mungu. Wewe mimi kanuni moja. Maadamu iwapo kuna mtu anatuongoza, mamlaka zinatuongoza, zinakuongoza wewe na mimi na mwingine yote yule. Maadamu lazima muda wote tuzitii mamlaka sana. Mpaka pale tu zitakapopishana na mamlaka ya Mungu. Hapo ikifika zikapishana, hapo tuna jukumu la kukataa zile mamlaka za wanadamu. Lakini kama hazijapishana na maelekezo ya Mungu, Mungu anatutaka tuzitii mamlaka za dunia zote. Kabisa. Na tutaithibitisha. Tulikuwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tuendelee momo. Tulikuwa kwenye 5 27 29. Tusome 4 18 na 21. 18 mpaka 21. Anasema hivi. 4 Matendo ya Mitume 4 18 kwenda mpaka 21. Anasema hivi. Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Hayo ni mamlaka ya wanadamu. Yalikuwa yako sahihi? Je, walitakiwa wayatii hayo mamlaka? Hawakutakiwa. Petro na Yohana wakawajibu. Wakasema kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe. Okay. Nyie mmetuambia kwamba tusiseme jina la Yesu tena, tukimya kabisa. Hem ngoja tuwaulizeni. Yaani ni majasiri kweli kweli, hem tuwaulize nyie mnaotuambia tusilitaje jina la Yesu. Mnaona ni haki kabisa kwamba tuwatii ninyi alafu maelekezo ya Mungu tuyaache? Hem tuambieni wenyewe. Tuambie hukumuni wenyewe. Nadhani walishindwa kuhukumu. Biblia inasema tuwaite na tuwatishe na nini na nini. Maana mtu sasa akishashindwa kutumia sheria zikawa zimepishana za Mungu, njia anayotumia ni fujo. Tuko tunajifunza somo linalosema hofu ni dhambi. Wewe mwambie nisitoke nje ya muktadha wa somo kubwa. Muktadha mkubwa wa somo ni kwamba maisha ya hofu hofu, mashaka mashaka ambayo yanawakumba Wakristo wengi, yamkini hata sisi tulioko hapa yanatukumba kumba. Unakuwa muda wote hivi kesho majamani hivi tunasema hapana. Mungu anasema hayo ni maisha ya dhambi. Anasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Mungu anataka tuwe. Yaani hata kama kesho unaiona kuna hatari, unatakiwa uwe jasiri. Yuko Mungu wako asiye. Unajua kwa nini kwa maisha ya hofu kwa nini yanakuwa dhambi? Unaweza kujua ni kwa nini? Sababu kubwa ni moja. Tunakuwa tunampungukia Mungu na nguvu zake. Tunahisi kwamba Mungu hana uwezo wa kuokoa. Tunajua Mungu hana uwezo wa kututetea. Tunajua kwamba Mungu labda, lakini pia inamaanisha kwamba hatuko karibu na Mungu, labda nguvu anazo, lakini tunajua kabisa kwamba Mungu hana lolote kwetu kwa sababu hatumsikilizi. Lakini somo linalotufundisha ni nini? Kuwa imara, kuthibitika, kumsikiliza Mungu tukijua kwamba ana nguvu zote na enzi zote na mamlaka yote, hawezi akatuacha.
Anasema sitawaacha wala sitawapungukia. Ndicho anachosema. Sehemu nyingine anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yohana 6:37. Kwa hiyo ukiona mtu ni mtu wa mahofu hivi ngoja niwaambie, ili somo sio somo la mchezo hata hivi. Na of course watu fundisha masomo ya mchezo. Wewe niulize. Hujawahi kukutana na mtu ambaye muda wote ni mtu wa hofu, kesho hajui. Yaani mpaka na wewe mwenyewe anaweza kukutetemesha. Usitamani kuwa karibu na mtu mwenye hofu. By the way, mtu akiwa ukikaa na mlevi unajifunza ulevi. Ukikaa na muongo unajifunza uongo. Ukikaa na mzinifu unajifunza uzinifu, ndio sio? Na vile vile ukikaa na mtu mwenye hofu utajifunza hofu. Lazima tushinde hofu kwa nini? Kwa nguvu za Mungu. Kwa nguvu za neno lake. Hofu ni dhambi. Tumethibitisha katika mstari wa utangulizi pale. Ufunuo 21:8. Amen. Lakini kama nilivyosema, ukisoma kwenye tulikuwa kwenye Matendo ya Mitume, kitabu kinachofuata kulia kuna kitabu cha Warumi mlango wa 13. Hem, tusome mstari wa kwanza na wa pili alafu tena na wa saba. Niko nataka kusisitiza kitu, naweza nisieleweke vizuri kwa baadhi ya Wakristo. Hapa najua nitaeleweka, lakini wale wanaotufuatilia wakati mwingine wanakuwa wanatafuta tu sababu tu za kupotosha au kudhihaki. Na of course sifanyi ili kusudi niwafurahishe au wasipate sababu, watazipata tu. Lakini kama kuna mtu anataka kujua kweli, tukamilishe kweli yote. Soma katika kitabu cha Warumi mlango wa 13. Biblia inasema hivi. Mstari wa kwanza. Warumi 13:1 na 2 anasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Mstari wa 7, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Nataka kuambia kwamba mamlaka za dunia hata kama zina makosa, haziendani na sheria za Mungu na nini, lakini hazikujileta hivi, Mungu ndiye aliziweka. Lakini zikamkaidi. Au za kumkaidi zipo, za kumtii zipo pia. Anasema tuna jukumu la kutii mamlaka kwa sababu kutii mamlaka ni sana kumtii Mungu. Ila ndo tukaweka angalizo kwamba kila maandiko kwamba tutatii mamlaka, lakini sio kwa kila gharama, sio kwa kila kitu. Ni pale ambapo na mara nyingi mamlaka zitakuwa hazipingani na Mungu. Ni pale ambapo hazipingani na Mungu. Zikishapingana na maelekezo ya Mungu. Kama hizi tunazoziona za kina Herode, kama za Mafarisayo dhidi ya kina Paulo na Petro, ameanza kina Petro na Yohana. Anasema vinginevyo tutii mamlaka kwa vile hazipingani na maelekezo yaliyoko juu ambayo ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Nani mwenye kusikia hizi habari? Anasema kama kuna mtu anastahili hofu ni kiongozi, mpeni hofu yake. Hofu ni nini? Ni pale ambapo ulikuwa unaenda unawahi sehemu, ukaambiwa kuna msafara wa kiongozi unapita, hiyo ndio hofu, kaa pembeni, iruhusu apite, akishamaliza akapita ni kiongozi na nyie unganeni huo ungatera. Muendelee. Mungu anasema ndio hivyo. Je, muda wote mamlaka zitatenda vitu vizuri sana? Hapana, sio muda wote. Sio muda wote, lakini watende vizuri watende vibaya tuwaheshimu kwa vile ni maelekezo. Tuwatii, tuwahofu kwa vile ni maelekezo ya Mungu. Anasema anayeshindana mamlaka anakuwa anashindana na Mungu. Leo hii kuna falsafa, sijui kama mnaweza mkaelewa, najua haijawa wazi sana. Kuna kitu kinakuja kinaitwa anarchy. Anarchy ni mtazamo fulani. Nakumbuka mwaka 2000 kama sasa wakati wa corona au wakati mwishoni mwa utawala wa Trump wa kwanza kule Marekani, kulitokea fujo nafikiri kwa California au na miji mingine. Kuna Mwafrika mmoja sijui aliuawa na polisi. Alafu kukatokea mauaji, wakaunguza mitaa, maduka, na South Africa ilitokea kipindi hicho. Ni wakawa hataki, wakaanza kushutu kwa mapolisi na nini. Hizo ndo mamlaka hizo. Hiyo inaitwa anarchy, taifa ambalo halina mamlaka, hakuna mwenye kuweza kuongoza, hiki ni sawa, hiki si sawa na nini. Kila mtu tu anaenda kwa akili zake. Hiyo kitu naye inakuja nyuma.
Iko. Na kwenye mataifa fulani yameshakuja. Mwaka huu aidha mwaka huu mwaka nadhani January au mwaka jana mwisho. Kwenye taifa la Korea Kusini kuna rais wao sifuatilie. Lakini nafikiri nasikia alitangaza amri ya kijeshi fulani kwamba watu wasitoke nje usiku na nini. Nadhani iko kwenye katiba yao, siwezi nikasema sana. Baadaye kelele zikaanza kupigwa. Watu wakaenda barabarani. Huyu ameshakuwa dikteta na nini? Wakaanza kuvunja vitu na kelele, na Wakorea ni watu ambao walikuwa wanaonekana ni wapole wapole. Wakaanza kuvunja vitu mpaka rais atoke nchi, atoke ikulu. Si baadaye nasikia akatoka. Fujo. Okay, labda hakuwa ametawala vizuri. Sawa. Lakini ilikuwa kuna sababu ya kwenda wakavunja maduka na madaraja na kuharibu kila kitu. Leo hii nenda katika mashule ya wanafunzi huko maboarding. Unakuta wanakwambia chakula kimekuwa kibaya. Mimi nimesoma kwenye shule za serikali, chakula kilikuwa kibaya muda wote. Mwaka tuliomaliza shule, mwaka uliofuata tulisikia headmaster alivunjwa mguu. Shule ile ile kule Kilosa Kizunguzi. Walimrusha wakamvunja mguu. Kukataa mamlaka. Nimesikia maneno. Leo hii Mungu nikwambie, leo hii kwenye mamlaka ya nyumbani, mtu mkubwa kabisa kwenye mamlaka ya nyumbani ni mme. Leo hii kuna mpango wa dunia wa kumuongoza mwanamke akatae mamlaka ya mume wake. Ndiyo sio? Na sio mamlaka ya udikteta, ni mamlaka tu ya kiutawala kama ambavyo tuna rais wa nchi. Lazima kuwe na kichwa kinachoongoza vitu. Ukiruhusu bega likaongoza na mgongo ukaongoza na kisigino na magoti, hapo kuna mwelekeo. Lazima kuwe kuna kichwa kinaongoza kwamba jamani tunaelekea huku. Leo hii huu mfumo wa anarchy wa kutokuwa na mamlaka na mwelekeo ndio unakuja kwenye uso wa dunia. Haya mambo yapo. Kwa hiyo tumeona kutokuhofu watu, kutokuwa na hofu ya watu wa kumtini na hata shetani ndani yake tushaieleza. Lakini hoja ya pili sio hofu fulani, ni habari pamoja na ujasiri. Pamoja na kutokuwa na hofu, lakini Mungu anatutaka tusiwe wajinga, tuchukue tahadhari. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba mtu anaweza kusema mimi bwana sina hofu na nitaenda ninaweza nikatoka hapa nikapita katika poli sehemu fulani au nikatembea usiku hata kama kuna majambazi siogopi chochote. Mungu sio chochote. Tuwe na hekima ya kujua mema na mabaya, ya kuchukua tahadhari. Kutokuwa na hofu hakumaanishi kwenda bila tahadhari. Nani amesikia maneno? Kuchukua tahadhari kwenye mazingira ya hofu ni neno la kibiblia. Ngoja nikusomee kitabu cha Mithali mlango wa 22. Mithali 22 yule anasema mstari ule wa 3. Namsikiliza vizuri, usiondoke na ujumbe wa upande mmoja. Ujumbe wa upande mmoja ni kutokuwa na hofu ya ovyo ovyo. Lakini vile vile tusijifanye tuna ujasiri wa kipuuzi tukaumia. Kuna wakati wa kuchukua tahadhari. Haitwi hofu kwamba hujaogopa wanadamu, inaitwa kuwa makini na mazingira. Sio kwamba kila kitu kiweze kutudhuru eti tu tuonekane hatuna hofu, hapana. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 3 anasema, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Huko ni kama aina fulani ya uoga, si ndio? Bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mtu anayesema amina, niko vizuri bwana, mimi naogopa nini? Bwana yuko upande wangu. Naenda tu. Hapana. Biblia inasema pamoja kwamba hatuna hofu moyoni, hatuna nini, lakini tuchukue tahadhari ya miili yetu. Na mfano mzuri kabisa, twende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 23. Tushakuwa kwenye Mathayo leo, tulikuwa kwenye 28. Mathayo 10:28, leo twende kwenye Mathayo 10 tusome 23. Yesu anasema hivi. Lakini Mathayo 10:23. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni na mwingine. Unajua hajasemaje? Wakiwafukuza Nendeni mkachukue silaha mkapambane nao. Nyie mnaogopa nini bwana? Mnaogopa? Anasema ikitokea wakawafukuza wana nguvu kuliko ninyi. Kwenye huu mji kimbilia mji mwingine. Na waambieni hamtaimaliza miji yote ya Israeli kama kabla mwana wa Adamu hajaja kuwasaidia. Wewe usome ulivyoandikwa. Lakini watakapowafukuza katika mji huu kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Nasema kuna wakati wa kubuy time, wa kusubiri msaada kutoka kwa Yesu Kristo, wakati huo ni kama unajificha ficha. Sio kwa sababu umehofu, ni kwa sababu unachukua tahadhari.
Amina.
Vijana wa kiume, jifunze kuchukua tahadhari. Anaenda, ngoja niwape mfano. Unakuta kijana labda yuko kivulana kiko darasa la 6 au la 4. Kina muona mwenzake anakizidi nguvu kabisa. Ana misuli, ana nini? Anataka tu kuonekana anaweza. Akaanza kupigana na mtu ambaye anamzidi nguvu. Mradi tu nionekane na mimi naweza. Nitatumia mawe nitaruka juu. Anaenda anakiponda ponda kinasagika. Mungu anasema tukiona kuna kitu kinatuzidi nguvu, tuchukue tahadhari nacho, lakini tusiwe watu wa kuhofu, tukose usingizi, tukose amani, tukose appetite ya chakula kwa sababu tu kuna hofu inakuja. Nani mwenye kusikia maneno? Mfano mwingine leo ni Kristo mwenyewe aliutoa katika kitabu cha Yohana. Mimi nafungua mistari mingi, kama unaweza kufungua na mimi twende, kama uwezi basi fungua masikio yako usikie, mimi nitakusomea, nitakufungulia. Yohana 7 mstari wa kwanza Biblia inasema, Yohana 7:1 Biblia inasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu ya Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Yaani Yesu baada ya kuona kwamba Wayahudi wanakaa sana Yudea ndo wengi na wanamtafuta wamuue kabla ya muda. Kufa alikuwa anajua anataka nitakufa, lakini muda uko bado. Muda wangu bado alisema. Akaona aache kwenda tena huko, ajitenge na huko, atembee sehemu ambapo angalau ni. Wewe kwambie tunatakiwa tuwe tujifunze kuepuka kukaa maeneo hatari.
Amina.
Yesu kabidi aachane na Uyahudi, ajikalie zake Galilaya vijijini huko. Leo hii mtu anatoka hapa unasikia saa 6 saa ngapi yuko anakatiza mjini katikati yuko sijui wapi Ubungo Kariakoo huko wapi. Ni hatari wakati mwingine. Si ya kupita huko masaa hayo, lakini naamini hapa kwa salama. Nataka tusiwe waoga lakini tuchukue tahadhari. Hoja ya pili, hofu ya aina, hoja ya tatu lakini hofu ya pili, hofu ya mahitaji, hofu ya matakwa yetu, tutakula nini, tutavaa nini, hofu ya vitu. Nitaishije? Nitawezaje? Biblia inasema sitafungua pale. Lakini kwa nini sifungue wakati tuko hapa kibiblia? Najiuliza mimi mtufungue. Mathayo 6. Kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Anasema hivi. Ule mstari maarufu kidogo. Nitaka kuacha kufungua kwa sababu sio ni mstari maarufu, lakini najua sio rahisi kujua kila kitu maarufu cha kwenye Biblia. Anasema katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 6. Tusome mstari wa 25 anasema hivi. Anasema kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha yenu je si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Ambia hii hali ya kuwa na mashaka na hofu, mnajiuliza kula nini, tutavaa nini, kesho itakuwaje, hivi nikisha staafu nitaishije? Na nini na nini. Anasema hayo ni makosa. Alisema ni Kristo. Anasema yatosha maovu ya siku. Kesho mwisho anasema msisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Siku ikifika kesho matatizo yatakuja huko huko. Msianze kuhangaika na matatizo ambayo bado muda wake haujafika. Ndicho anatuambia.
Maana Mungu anataka nini? Tuangalie, tushughulike na leo. Na wakati huu. Hiyo kesho tumwachie, kesho ni ya Mungu. Na kwa sababu huna wakati, sina wakati kwamba nitafika huko. Kwa mfano mtu anaogopa nikisha staafu nitaishije? Suppose hutastaafu. Na wapo na wajua ambao hawastaafu, wanakufia kazi. Na ni wengi. Natoa tu mfano lakini. Sina shida na wastaafu. Natoa tu mfano. Hofu ya mahitaji. Tumeona Mungu anatukumbusha tusiwe na hofu bila sababu. Biblia inasema katika kitabu cha wa Filipi 4 ni sehemu maarufu sana pale Paulo anaposema ninajua shibe, ninajua yaani nikishiba si hainitii hofu wasiwasi. Nikiwa na njaa vile vile hainipanikishi. Yaani kwangu yote ni sawa. Nitaendelea kuwajibika kama kawaida. By the way, kutokuwa na hofu na maisha kumaanisha kwamba usiwajibike. Lakini Wakristo ni wepesi wa kuelewa wasivyofundishwa. Bana kwa sababu Mungu ananishughulikia na atanijaza atafanya nini? Basi nitatulia tu nisubiri. Unasema tumiza wajibu ni kwambia fanya kazi. Adam aliambiwa aende Eden akafanye kazi akailime ile bustani. Lakini inapokuja swala la nitafanikisha au sitafanikisha tumwachie Mungu. Lakini tuweze wajibu wetu. Kitabu cha Waefeso, amini wa Filipi, sorry. Wa Filipi mlango ule wa 4 mstari wa 19 anasema. Filipi 4:19. Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Anasema hivi vitu Mungu atawajazeni mna mahitaji yenu, lakini iko ndani ya nani? Ya Kristo. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Watu wanataka waambiwe kwamba Kristo Bwana atawajaza, atawafanyia kila kitu, sawa. Lakini hawataki kuviweka ndani ya Kristo. Huu mstari umesema tufanye hivi hivi au tufanye tukiwa ndani ya Kristo. Yes, tukiwa tunasikia neno lake, tukiwa tunaamini wokovu wake, tukiwa tumekiri kichwa cha neno lake na kadhalika. Na maelekezo yake na kazi tunazifanya vile. So kufanya kazi ni maelekezo ya Kristo. Biblia inasema mtu asiyetaka kufanya kazi na asile chakula. Tusome Zaburi ya 78. Angalia watu waliokuwa na hofu ya mahitaji wakamuudhi Mungu kabisa. Wale Wayahudi. Na tusome habari za Wayahudi kwa kuwacheka, kwa sababu na sisi tuko katika hatari hiyo hiyo. Takiwa tusome ili kusudi liwe fundisho kwangu na wewe. Tunasema katika Zaburi ile ndefu ndefu nayo ni ya 78. Zaburi ya 78 19 anasema hivi. Zaburi ya 78 19 anasema, naam, walimwambia Mungu wakasema, je, Mungu ataweza kuandika meza jangwani? Kwamba hapa kuandika meza ni nahau kama sasa. Maana yake ni kuandaa chakula, ameandika meza. Huwa nahau za shule. Anaweza katuandalia chakula tu. Anasema tuko jangwani, hakuna mimea, Mungu atapata wapi hicho chakula? Yaani kama vile wakawa wanasema Mungu tuone, maana yake labda Mungu labda ni Mungu, hebu tuone, labda. Sijui. Wakamjaribu wakasema humu jangwani chakula kitatoka wapi? Kuna hapa kuna mnyama hata wa kuwinda jangwani. Wakamjaribu Mungu. Mstari wa 18 ndio unaanzia pale, wakamjaribu Mungu mioyoni mwao na kutaka chakula kwa tamaa zao. Naam, walimwambia Mungu wakisema, je, Mungu ataweza kuandika meza jangwani? Tazama aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula. Anasema sawa. Sawa. Jangwani tulipata maji. Musa aliupiga mwamba kwa maelekezo ya Mungu, maji yakapatikana tukayanywa. Na kulikuwa na maji machungu, Musa akaweka fimbo yake, akafanya yakawa matamu tukanywa na nini? Lakini Sawa, maji yaliwezekana. Chakula taweza sasa. Huyu Mungu anawezaje? Wewe mwambie, unaweza kufikiri ni story na uhakika ni rahisi kufikiria hivyo na mimi na wewe, lakini ndiyo maisha ya Wakristo. Tunadhani kwamba kuna vitu Mungu hawezi. Lakini pia tunakataa kwamba tuvifanye ndani ya Kristo. Hao watu walikuwa na hofu ya mahitaji. Wanajua kwamba hey, tuko jangwani sasa. Maji sawa tulishayapata, lakini tunaishi kwa maji peke yake tutakufa. Ngoja tuone labda na miujiza yake bwana. Labda. Wakamjaribu Mungu. Wewe mwambie maisha ya hofu yanamchukiza Mungu kwa sababu tunakuwa tunaonekana hawezi. Na Mungu ni mweza wa yote. Kristo anaweza yote. Tuko kwenye Zaburi, turudi zaidi, turudi nyuma, some kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Wafalme wa Kwanza 17 anasema hivi. Na haraka kidogo bado mistari. Wafalme wa Kwanza 17 anasema hivi. Some mstari wa 12 mpaka 15. Naenda haraka. Ndio sina kwa kweli. Nasema hivi. Mstari wa 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Huyu ni mwanamke wa Sarepta amekutana na Elia. Elia alikuwa anamkimbia Jezebel. Mungu anasema nenda kuna mjane atakulisha. Mungu hajampeleka kwa matajiri. Mungu alikuwa na matajiri wengi pa. Anasema nenda kwa mjane. Alikuwa amebakiza unga kozi moja, yani unapima kwenye kiganja. Na tumafuta kidogo. Anasema tuko tunajiokotea tukuni tuwili, tuchemshe chemsha tule baada ya tufe. Hofu. Nikwambie, mimi nasema pale mbele ningeweza kumalizia nasema lile pipa halikukauka mafuta wala ile chupa haikukauka mafuta wala lile pipa halikukauka unga. Walikula mpaka mvua ziliponyesha. Mungu anaweza yote bwana. Hebu tujifunze kumtumainia Mungu wetu. Sawa? Nani anaweza kuelewa haya? Sina muda wa kwenda huko. Ukienda kwenye kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli walimuudhi Mungu, wakaanza wakasema tunatamani yale matikiti maji, matango na nini na nyama tulizokuwa tunakula Misri, bora tuwe chini ya Farao kuliko kuwa chini ya Mungu jangwani. No. Ilikuwa kwenye kitabu cha Hesabu tena huko mlango wa 11. Hem, tuende kwenye hofu ya kifo. Hiyo nayo ni hofu nyingine inayosumbua wanadamu. Biblia inasema sina muda wa kwenda huko, hiyo sitafungua. Paulo anasema katika Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 21, hiki kitabu tumekisoma sio zamani. Anasema kwangu kufa kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hiyo ndo attitude Mkristo wa kweli anatakiwa aje. Maadamu bado niko duniani ninaishi kwa ajili ya Kristo. Yupo duniani. Lakini nikifa nako kuna faida kwa sababu nitakutana na Kristo yule. Lakini leo hii katika vitu vinavyo sijui, siwezi nikaa kwenye mioyo ya wanadamu, lakini ninachokiona haraka, wanachohubiriana, wanachoongea, hali ya hofu ya kifo ni hofu ya kutisha sana katikati ya vifua vya wanadamu. Amina. Kusoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 25, mimi nitaenda pale haraka vile vile. Mathayo 16:25 anasema hivi. Mathayo 16:25 anasema hivi. Anasema kwa kuwa mtu atakayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataisalimisha. Anachotaka kumaanisha ni nini? Yule mtu ambaye anamkutana hofu ya kifo, huko siwezi kaenda anaogopa nafsi yake isiwe katika hatari. Anasema huyo ndiye atakayepoteza. Huyu ambaye yuko tayari kuitoa nafsi yake kwa ajili ya Kristo, anasema huyo ndiye atakayesalimisha nafsi.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaifanya tunaogopa hicho kifo, tujue ni kama tunajiandaa kuipoteza hiyo nafsi. Dawa yake ni kuwa tayari kuiangamiza kwa ajili ya Kristo ikusudi tuisalimishe. Zaburi ya 23 ni zaburi maarufu mstari wa 4 anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya kwa maana Bwana yu pamoja nami. Hofu ya kifo. Bonde la uvuli. Mtu unaweza kuwa kuna wakati labda wengine bado ni vijana vijana, lakini watu wazima mtakuwa mnajua. Unaweza ukapitia katika nyakati ukaona kwamba uvuli wa mauti umekuzingira. Sehemu nyingine tunaona kwenye Zaburi ya 3 wiki chache zijazo anasema Bwana watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Wanaongezeka kila kukicha. Anasema wamekuwa wengi kama kuzidi nywele zangu. Unajikuta umehofu. Wengine anaweza kabisa anahama. Sema mimi naondoka hapa sipawezi tena. Na anakimbia. Pana. Lazima tuthibitike. Ndio neno la Mungu. Hofu, hoja ya mwisho nasema hofu ikituzingira sasa tufanye nini? Hofu itakuja ndugu zangu. Na hili ni somo najipa mimi mwenyewe, sio wewe peke yako. Msije mtaje akasema huyu jamaa anatuambia kwamba yeye alishaweza hivi vitu na mimi vinanisumbua sawa sawa na wewe. Na visoma kama wewe. Je, hofu itakapokuja na hofu itakuja, mashaka yatakapokuja na mashaka yatakuja. Ufanye nini? Nifanye nini? Kuna majibu mengi sana, naweza nikayapitia yote hayo au lakini ngoja niyapitie. Kitu cha kwanza kabisa Biblia inasema zana ya kwanza kabisa kubwa, silaha ya kwanza ni kuomba. Kiukweli. Kuna silaha nyingine zinatumika lakini zinaleta majibu baada ya muda. Kuna ile inaleta majibu mara moja. Hivi ukijisikia njaa, silaha ya kwanza ni kwenda shambani ukalima. Utakufa kabla yale mazao hayajaiva. Silaha ya kwanza labda ni kwenda kununua chakula ambacho tayari tayari. Sara majibu yake yako tayari. Nani yuko pamoja na mimi? Nenda kafanye kile kitu ambacho utapata majibu papo kwa papo. Hofu imekuja ghafla. By the way, kuna hofu zinakuja pole pole tunacheza nazo mpaka zinakuwa nyingi. Kuna hofu inakuja ghafla ina time. Omba. Lakini kuna hofu zitakazo wewe mwambie huwezi ukaanza kupambana na hofu ya wewe mwambie mfano. Huwezi ukaanza kupambana na hofu ya dhiki kuu kwa kuomba. Hapana. Hiyo ni sana mtu unataka kupambana na njaa ya mwaka labda hii ni 2025, labda njaa unasema kuna njaa 2028. Huwezi kuanza kupambana na kwa kwenda supermarket kununua chakula. Ni iko mbali. Sana sana hapa ni kuandaa shamba. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu tunapambana navyo leo, kuna vitu tunapambana navyo kwa baadaye. Hizo silaha zote tuzitumie. Sasa tunachukulia na kuna hofu nyingine zinakuwa ziko njiani zinakuja, lakini hatujiandalii mpaka zinatuzingira ndio tunaanza kuomba, napo ni makosa. Kuna hofu nyingine za kupambana nazo kwa njia nyingine tutaona, lakini ile hofu inakuja ghafla lazima tupambane nayo kwa kuomba. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13 anasema Yakobo 5:13 anasema Yakobo 5:13 anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, hiyo ndo hofu. Naombe. Ana moyo wa kuchangamka na imbe zaburi. Hizo zote ni hatua za kupambana na nini? Na matatizo na hofu na mabaya. Hofu za kifo zinaponifika. Hofu za mauti zinaponifika. Nani yuko pamoja nami? Tuko naomba tusiruzi focus, tusipoteze shabaha. Shabaha yetu somo la leo nasema hofu ni dhambi. Na ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza wiki iliyopita ilikuwa ni hofu ya Mungu ambayo ni kitu kizuri kuwa na hofu ya Mungu. Lakini hofu ya vitu, hofu ya kifo, hofu ya wanadamu, hofu ya matatizo, hofu ya mashaka na nini ni dhambi. Na kusema sina hofu, hamna shida, saki hiyo dhambi. Nako ni kujidanganya. Kuna vitu vya kufanya kusudi ile hofu ishinde. Ya kwanza nimeona ni kuomba hofu ya ghafla inapotujia.
Lakini ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4:29, tushakuwa kwenye Matendo ya Mitume leo, turudi humo. Mstari wa 29 nasema hivi. 4:29. Niko namaliza, tuko sehemu ndogo sana, tumebakiza sehemu ndogo. Nasema hivi. 4:29 anasema. Basi sasa Bwana yaangalie matisho yao ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu ifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ujasiri ni kinyume cha hofu. Kwa hiyo walikuwa wametishwa, wamepigwa, wakafanywa nini? Waliona hii hofu ni kali, tufanyeje? Wasema ngoja tuombe sasa. Na wewe jiulize, Petro yuko humo, Yohana yuko, yani maombi ya nguvu. Piga maombi pale, wakaanza kumomba Mungu, Roho Mtakatifu akaja pale pakatikiswa, wakaanza kupata ujasiri, hofu ikaondoka. Kabla ya kulala usiku, ili kusudi ushindane na hofu ya usiku, muombe Mungu. Kabla kushinda hofu ya mchana, utagongwa, utapatana matatizo gani ya nini, muombe Mungu. Amina. Lakini sio silaha pekee. Unajua kujua kitu nusu nusu. Tusome hofu inapokupata ufanye nini? Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, hapo naomba usifungue wewe ikusudi nataka kufanya timing ya muda. Kutoka mlango ule wa 14 mstari wa 10 na mstari wa 10 pia anasema hivi. Kutoka 14:10 anasema hivi, kuanzia 10. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama wa Misri wamekuja nyuma yao. Hiyo ni hofu. Ni watu ambao wanajua kabisa Farao hana amesha watoto wake washakufa, mifugo nini, atatuacha salama. Amekuja na magari na masiraha yake. Wakaogopa sana, hiyo ndio hofu. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri? Wakaanza kunungunika. Hapo ndipo ndio kosa linapo. Jamani, kwenye hofu tusinungunike. Kama anasema kwani hatukufia Misri? Sikiliza Musa alivyowajibu. Ndivyo huko ndo kushinda hofu. Hofu ipo ni ya kweli. Farao anakuja magari mia ngapi? Hofu kweli ipo. Na mbele kuna bahari. Huna hata pa kukimbilia. Mkijitosa humo mnafia bahari. Nyuma kuna Farao, mbele bahari ya Shamu. Waende wapi? Musa akamwambia hivi. Musa akamwambia watu, msiogope, simameni imara, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Jibu tunayopata ni kwamba hofu zinapotuzingira tusimame imara na kumtumainia Bwana. Na maombi yataingia, lakini kutumaini kwa Bwana. Mstari wa mwisho anasema katika kitabu cha Waefeso mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa 10 anasema vaeni silaha zote za Bwana. Hali mmefungwa kweli viunoni, na diria haki kifuani na injili ya amani, miguu iliyofungwa injili ya amani na chepeo ya wokovu na ngao ya imani na sala zote. Hofu inapotupata, hasa hofu ambayo tunaiona iko mbele, tuvae silaha zote za Bwana na maombi yanaingia humo.
Amina.
Mkristo hataki kuvaa silaha, anataka tu atetemeke muda wote, anakaa naomba omba tu maombi ya hofu. Hapana. Tutakuwa tumeshia hapa. Tutakuwa tumeshia hapa, somo la mambo ya hofu limeisha. Tumeshia hapa. Baba, tukushukuru kwa neema yako na fadhili zako. Tunaomba Mungu atutie ujasiri tunapopita katika hofu mbalimbali. Hofu za magonjwa, hofu za vifo, hofu za mauti, hofu za watu, hofu za wabaya na wazuri, hofu zote Mungu ambaye, na hofu zinazozaliwa katika mioyo yetu Bwana. Tunaomba Mungu katutie nguvu, katutie ujasiri, katukinge kwa mkono wako wa nguvu na ushindi. Baba, bariki watu wako, watangulie wanapotawanyika. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi napokea yote.